Hujambo mtazamaji wa Uchaguzi TV na karibu uweze kufuatilia kile ambacho tumekuandalia. Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi INEC imeanza zoezi la utoaji fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jumamosi ya Agosti 9, 2025. Chama cha Mapinduzi CCM kimekuwa chama cha kwanza kuchukua fomu kwa mgombea wa kiti cha rais wa chama hicho Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea wa kiti cha makamu wa rais Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi. Kwenye hafla hiyo ya utoaji fomu iliyofanyika makao makuu ya tume yaliyopo Njedengwa jijini Dodoma, mwenyekiti wa tume, jaji wa mahakama ya rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele akakabidhi fomu hizo za uteuzi kwa mgombea wa kiti cha rais kupitia Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa ameambatana na mgombea wa kiti cha makamu wa rais Mheshimiwa Balozi Dr. Emmanuel Nchimbi majira ya saa 5 asubuhi. Na hali ilikuwa namna hii.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa kuzingatia masharti ya ibara ya 39 ibara ndogo ya kwanza C ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikisoma pamoja na kifungu cha 34 kifungu cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais na Madiwani namba 1 mwaka 2024, napenda kutoa taarifa kwamba tumepokea barua yenye kumbukumbu namba CMM mkwaju C mkwaju C 110 mkwaju 1 mkwaju 19 ya tarehe 24 Julai 2025 kutoka chama katibu mkuu Chama cha Mapinduzi ikimtambulisha Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hivyo kwa heshima na taadhima, naomba nikukaribishe ufanye kazi mbili kama ifuatavyo. Mosi, utoe maelezo mafupi kwa wanachama waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM, na pili, wakabidhi fomu za uteuzi wanachama wawili Chama cha Mapinduzi waliopendekezwa kugombea nafasi ya kiti cha rais na makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa heshima na taadhima,
Leo tarehe 9 Agosti 2025 nitawapatia nyaraka zifuatazo. Mosi, nakala 40 za fomu za uteuzi wa wagombea wa kiti cha rais na makamu wa rais, yaani fomu namba 8A. Pili, nakala 8 za tamko la mgombea kuheshimu na kutekeleza kanuni za maadili ya uchaguzi za mwaka 2025, yaani fomu namba 10. Tatu, nakala 2 za Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977. Nne, nakala 2 za Sheria ya Uchaguzi wa Rais wa Bunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Tano, nakala 2 za Sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria namba 2 ya mwaka 2024. Sita, nakala 2 za kanuni za uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Saba, nakala 2 za kanuni za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi za mwaka 2024. Nane, nakala 2 za kanuni za maadili ya uchaguzi wa rais wa bunge na madiwani za mwaka 2025. Na kenda, nakala 2 za vitabu vya maelekezo kwa vyama vya siasa na wagombea.
Saa 8 mchana ya Agosti 9, 2025 ilikuwa ni zamu ya mgombea wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Hassan Kisabia Almasi kupitia chama cha National Reconstruction Alliance NRA akiwa ameambatana na mgombea wa kiti cha makamu wa rais kupitia chama hicho cha NRA Mheshimiwa Hamis Ali Hassan. Mwenyekiti wa Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, Jaji wa Mahakama ya Rufaa Mheshimiwa Jacobs Mwambegele akakabidhi fomu hizo.
Aidha, pamoja na nyaraka hizo, tumewapa barua yenye kuonesha namba ya akaunti kwa ajili ya malipo ya fedha za dhamana.
Chama cha tatu kuchukua fomu ya uteuzi wa kiti cha rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa siku ya Jumamosi ya Agosti 9, 2025 ni chama cha Alliance for African Farmers Party AAFP majira ya saa 10 alasiri, ambapo mwenyekiti wa tume, jaji wa mahakama ya rufaa Mheshimiwa Jacob Mwambegele akakabidhi fomu hizo kwa mgombea kiti cha rais Mheshimiwa Kingunge Ngombale Mwiru, akiwa ameambatana na mgombea wa kiti cha makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia chama hicho cha AAFP Mheshimiwa Chumu Abdallah Juma. Mtazamaji wa Uchaguzi TV, tumekamilisha namna hii kwa kile ambacho tumekuandalia kwa leo. Endelea kufuatilia Uchaguzi TV na utapata kufahamu mengi yahusuyo uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 wenye kauli mbiu isemayo kura yako haki yako. Jitokeze kupiga kura. Kwa niaba ya wote waliofanikisha makala haya, mimi ni Shafiru Makosa wa Uchaguzi TV.